Kwa hiyo mpaka saizi wewe ni shabiki ambaye unaweza ukahamia hata Azam kama wakiwaka.
Sasa
Yeah, of course kama wananipa wanachama ni sawa.
muda wote.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu nimeiona Yanga ina progress. Hata Azam yenyewe progress hakuna. Umeelewa? Yaani hawaeleweki. Unaweza kushangaa na mchezaji mkali wewe anamuuza mara amefanya hivi amefanya hivi. Yaani hawaeleweki.
Kwa hiyo Yanga.
Yanga wanaonekana, yani wanapoliendea jambo wanaliona. Kwa mfano kama mechi ya juzi. Umeona
Swali la msingi. Je, siku ikiboronga Yanga au Yanga, ngoja ni swali hilo.
waandishi wa habari wamekuwa wawili.
Meja, subiri kidogo. Naomba nikuulize hili swali.
Uliza.
Mwanzo watu walikuwa wana wasiwasi na wewe kwamba sio Simba.
Ndio. Yeah.
Na kuna hatua ikafika ikawa onekana ulikuwa unatumika. Meja, ulikuwa unatumika kuichafua Simba.
Hapana.
Inawezekana leo ndio umetupa picha yako sasa.
Nisikilize vizuri. Mtu anayetumika anamkandia mmoja, anamsifia mwingine.
Alikuwa anatumika huyu.
Mimi sijaja hapa hata siku moja kumsifia tajiri, kumsifia bosi wote. Kutumika maana yake ni nini? Yaani huyu ndio amenituma labda Niva. Kwa hiyo nikija hapa nakwambia wewe Ibra ni mbaya lakini Niva ni mzuri. Huko ndio kutumika. Mimi nikija hapa nilikuwa naizungumzia Simba kwa madhaifu yake hapa na hapa. Kutumika maana yake ni mtu anakutuma ukamchafue fulani umsifie yeye. Ndio huko kutumika. Sasa unasemaje mimi natumika? Na kama ingekuwa natumika maana yake hata sasa hivi ungeona vigelegele na shamla shamla kutoka Yanga. Mimi nimetoka nilipotoka, nimewaeleza watu kijiweni pale, wakaona huyu jamani blandi, kwa hiyo acha tumletee jezi avae apendeze. Swala la kutumika maana yake ungeona sasa hivi niko klabu ya Yanga pale mapicha manini manini hivyo. Huko ndo kutumika.
Meja tulimtuma akaspai amerudi.
Huyu katumika sana
No, si mimi sijawahi kutumika.
Bana
kutuchafua.
Nishawahi kumsifia nani hapa?
Listram au Tido, kuanzia sasa jina la Meja atakapokuja hapa likiandikwa NABII Meja chini shabiki wa Yanga kuanzia sasa, na sijajua misingi yake kwa upande wa Simba ilikuwaje, lakini kitu kikubwa tumejua historia ya Meja, alikuwaje shabiki wa Simba.
Wa Yanga.
Kumbe alikuwa Simba ili apate kula ugali wa bure nyumbani, kwa
Ya.
Yeah, of course yes.
sababu familia ilikuwa Simba.
Na kutumika vile vile katumika sana.
Kwa
Sio mbaya.
Ndio.
hiyo bwana NABII Meja kavaa jezi ya Young Africans, anasema kwa sasa ni shabiki wa Yanga. Kama wanachama watampitisha basi atakuwa mwanachama, na tawi anasema ni Karume, lakini kama kuna tawi jingine ambalo linamhitaji Meja, huyu hapa yupo tayari kuwa mwanachama wa Young Africans. Jambo lake limekaa hivyo, ametusurprise watu wengi sana, na kila mtu atakuwa na tafsiri yake kichwani, kwa sababu Meja alionekana ni mtu ambaye anapinga kila kitu cha Simba. Leo kuvaa jezi ya Yanga hatujui kitu gani ambacho kinaweza katokea bwana.
Karudi nyumbani.
Lakini Meja yeye akiwa anapiga shangwe lake hili, ilikuwaje mwanzo kama Simba?
Mwanzo nilikuta tu kwa mzazi na mimi nikawa kama urithi.
Kumbe ulirithishwa, ndio maana.
Sio kurithishwa. Nilikuta kurithishwa maana yake yeye kakwambia uwe ndio kukurithisha.
Asilikuta kwa mzazi ulirithi. Wewe kwani uliipenda Simba?
Nakwambiaje, nilikuta nyumbani sasa. Yaani unakuja nyumbani
Ndio hiyo, ndio familia hiyo, ndio
Ndio
usipokuwa
umerithi.
umerisi.
Simba auli chakula sasa utafanyaje?
Ndio umerithi.
Ndio iko.
Wewe unasema umerisi kwa babako.
Nimerithi, sijarithishwa, umesema umerithishwa. Kurithishwa maana yake
Ndio, si umekuta kwenye familia?
Tumekuta kwenye familia tayari.
kurithishwa umekabidhiwa, unaelewa?
Ndio, si umekuta kwenye familia.
Ndio nimeikuta hivyo.
Nimekuuliza sababu, kwa nini uliipenda Simba ukasema nyumbani?
Nimeikuta nyumbani, nilikuta nyumbani.
Maana yake hiyo ngoma hiyo ni damuni kutoka nyumbani.
Kwao sasa, lakini kwa sasa hivi hatari ashaenda.
Mzee yupo.
Haja kutokea kwenye ndoto.
Simba mwingine nani nyumbani mwingine Simba?
Kwa sasa hivi hapana, maana sisi wengi familia yetu tumeondoka ondoka sana.
Ndio ulikuwa mbaki wewe.
Tumebaki na kakaangu. Kwa hiyo kakaangu afahamiki yule, sijawahi kumgundua.
Ambaye naye Simba. Kwa hiyo ndio
Mimi ndio nilikuwa Simba ile kindakindaki nini, lakini nimeangalia nimeona mazingira sielewi elewi, nikaona sasa kwenda najiumiza moyo, haya ni mapenzi.
basi wewe kuwa mnyama kama timu yenyewe ulirithishwa fresh.
Basi hujawahi kuwa Simba.
Sio mbaya. Hiyo tafsiri yako.
Kwa hiyo matarajio yako Yanga ni nini hasa?
Hujawahi kuwa Simba.
Ujue kuna kitu ambacho wewe na watu wengine hawakifahamu. Ujue kuna ushabiki na kuna wanachama. Ushabikia hata wewe unashabikia Chelsea lakini Chelsea hawakutambui. Kushabikia unaweza kuruhusiwa kushabikia timu yoyote ile. Mfano mzuri yanapokuwa mashindano ya
Mashindano ya
nini haya? Sio champion ya klabu za Afrika kwa mataifa. Nini AFCON.
AFCON,
Mechi zinapoanza kwa mfano Tanzania inashiriki, watu wote tunakuwa yaani wa Tanzania tunakuwa wote Tanzania. Tanzania ikitolewa tutahamia, utasema Ghana, Senegal na umesikia?
Ghana, Misri.
Senegal nazo zikitolewa zikibaki Waarabu tena utajipale wewe Misri, wewe Morocco, nini? Huo ndio ushabiki. Ushabiki unahamahama kadri ambavyo unaona kuna sehemu kuna unaipata furaha. Sasa hatua ya mimi kutoka Simba kwenda Yanga, huo ni ushabiki. Sasa kama Yanga itawapendeza, wataona kwamba mimi ni zao, basi wanaweza wakanipa wanachama.
Wewe wanachama hutaki?
Wakinipa kwa nini sitaki sasa wakati Yanga naipenda?
Wanachama pia si nia yako.
Nia yangu, lakini si mpaka wakupe, kwa sababu wanachama si kwamba Lazima wajiridhishe.
Si utaomba?
Nisikilize kwanza.
Najua.
Kuomba ni sawa, lakini lazima wenye timu yao wajiridhishe huyu mtu tunayempa wanachama ni mtu sahihi.
Ndio ninachosema kwamba Yanga hawatakufuata.
Yes.
Wewe utapeleka maombi ya mwanachama.
Yeah. Nitapeleka ndio lazima napeleka, lazima nipeleke.
Utapeleka maombi? Utapeleka.
Huku wengine nimepeleka, lakini naona tangu mwaka 2010 na ngapi sijui hakuna hata mwanachama mpya. Ndio maana huyu namwambia yeye kama ana kadi, atakuwa na kadi ya marehemu au ya marehemu babu yake.
Alafu
Lakini